Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza Python Programming Language. Katika kujifunza function, kuna kitu hapa itabidi kuweza kukifahamu kabisa. Kitu chenyewe ni local variables. Local variable inatengenezwa ndani ya function ambapo haiwezi kutumika na statement zilizopo nje ya function hiyo. Function tofauti zinaweza kuwa na local variable zenye majina sawa, kwa sababu unakuta function hizo haziwezi kuona local variable kila moja kuona ya mwenziwe ama kuweza kutumia. Maana yake unakuwa una variable ndani ya function yako na variable hiyo utakuwa na uwezekano wa kuweza kuitumia katika function hiyo tu. Ikiwa kuna statement nyingine nje ya function hiyo ukihitaji kutumia hiyo variable utakutana na error. So unaweza kutumia jina moja katika variable zaidi ya moja, lakini zikiwa katika function tofauti. Tunajua haitakiwi kuweza kutumia jina moja la variable kwenye variable more than one. Kitu hicho hakiwezekani, lakini sasa hapa tunaona kumbe kuna uwezekano katika mfano function mbili ndani yake kwa kila moja ina variable na hiyo variable ukaipa jina moja kwa kila moja, kwa sababu kila moja inajitegemea na kila moja haiwezi kutumika sehemu nyingine zaidi ya katika hiyo function iliyopo. Wakati wowote ule unapo assign value katika variable iliyomo ndani ya function, unakuwa umetengeneza local variable, na local variable siku zote itabaki kutumika ndani ya hiyo function ilipotengenezwa. Hili neno local inamaanisha kuonyesha kuwa variable hiyo inaweza kutumika only locally ndani ya hiyo function iliyotengenezwa. So wacha tuweze kuoneshana hapa kwa kutengeneza faili ambayo tutatengeneza simple program, ni kuonesha hicho ambacho nakiongelea hapa. So file na kuweka faili yetu mpya ambayo tutaiita local_variable.py, click enter. So tupo na function ya kwanza katika hii faili yetu hapo kwenye hii program tunaoiandaa hapa, ambayo definition function yetu, acha tuipe jina la main ya kwanza hii. Then baada ya hapo ndani humu tuweke tu okay, colon, tuweke get underscore name. Hii itakuwa ni function ambayo inaitwa ndani ya function hii ya kwanza, ambayo function hii bado hatujatengeneza, lakini tutaitengeneza hapa muda si mrefu utaweza kuona. So then kuna neno hapa ama kuna ujumbe print hello, kisha litoke jina la huyo ambaye ataingiza kupitia katika hiyo function ya get name, then itakuwa imeishia hapa. So hii ni function yetu ya kwanza. Tutoke tutengeneze function ya pili ambayo ni find function get underscore name, jina la function yetu, then let's say colon, kisha tuweke variable ya name katika function hii sawa sawa na input, manake hii itakwenda kuchukua data kutoka kwa user, then enter your name. Kisha wacha tutoke na tuiite function yetu ya main hapa. So ukiangalia hii programu yetu hapa, kitu ambacho imekwenda kufanya, tumeweza kutengeneza function mbili. Function ya kwanza inaitwa main, function ya pili get underscore name, ambapo function ya pili kuna variable hii, na huku function ya kwanza tumeweza kuiita hii function yetu ya pili ndani yake, lakini pia tumeprint hello na tukaweka variable ambayo inatoka huku katika function ya pili. Sasa kitu hiki ndio hizo error ambazo tunaziongelea. Hii ni local variable. Kama ni local variable itakuwa na uwezekano wa kutumika humo ndani tu ya function hii ya get underscore name. Endapo itakwenda kuitwa nje ya function hii, mfano kama hivi imekuja kutumika huku katika function hii, hapa imetumika variable hii iliyokuwepo huku, hapo unasababisha error kuweza kutokea. So local variable siku zote kumbuka itatumika locally katika hiyo function ambayo imekuwa declared na kuassigned. Na ndio maana hata huku juu katika hii function ya main tuna uwezekano wa kuweka mstari huu, okay, tukauweka hapa, na hii ikawa na variable yetu ina jina la name na hii huku ina jina la name, lakini name hii itachukua local variable ambayo ni hii itakayopokea hapa. Kwa hiyo unakuta majina sawa ya variable yetu haina shida yoyote, kwa vile kila moja hapa scope yake ipo katika function hiyo hiyo ambayo imetengenezwa. Huna uwezo wa kutumia variable hiyo katika statement ambazo zipo nje ya function yako, lazima itasababisha error.
So acha niweze kurun hapa niweze kuonesha tutapata output gani. Terminal, new terminal, change directory. Okay, function, click enter, py, jina la faili yetu local, click enter, enter your name, utaingiza hapa Mohamed. Click enter and say Mohamed. Umeona kuna error imejitokeza inatuambia hapa name is not defined. Hii ni local variable ambayo inapatikana katika function ya get_name, huwezi kuitumia katika function ya main. So na ndio maana tukaweza kupata hii error hapa ikituonesha katika mstari wa 3 katika main hapa. So nadhani umeweza kuona local variable inavyofanya kazi ndani ya function hiyo hiyo ambapo inakuwa imekuwa declared na kuassigned value, lakini ikitoka nje hapo inasababisha error kwa sababu hiyo ni local variable. So labda tuweze kuendelea kwa kuweza kupeana concept nyingine zaidi na kuangalia scope na local variable inavyokuwa. So variable scope ni sehemu ya program ambayo variable inaweza kutumika na kuweza kufanya kazi. Na siku zote variable itaonekana katika zile statement pekee zilizomo katika hiyo scope ya variable hiyo. Kitu hiko ndo tunaita kama ni variable scope. So scope ya local variable ni mule mule tu katika ile function ambayo hiyo variable itatengenezwa. Nadhani kitu hiko tumekiona katika hii simple program ambayo tumeiandika hapa na kuirun. Na kuweza kuongezea hapo, local variable hautoweza kuiaccess na kodi ambazo zinapatikana kabla ya variable kutengenezwa. Hata kama ipo katika function moja, hiyo inaweza ikasababisha error. Kwa mfano, angalia hapa, wacha tuweze kuweka uweze kunielewa vizuri hicho ambacho na kuelewesha. Tu comment kwanza mfano wetu uliopita. So nita comment na kisha nitaandika tena kodi nyingine hapa kukuonesha hicho ambacho nakiongelea hapa. So tuanze kwa ku declare function nyingine, define function yetu ambayo tuite bird function underscore function, simple tu, then mabano yetu colon. Okay, na hapa tupo na print function. Print function hii inakwenda kutumia variable, utaona hapa. Kwa hiyo the value is, alafu tutoke tuweke koma, tuweke val. Hii ni variable tumeenda kuitumia hapa. Kisha hapa chini ndo tuna declare hiyo variable yetu val sawa sawa na 99. Sasa kitu hichi ndicho ambacho nakiongelea hapa. Hauwezi variable kuweza kuitumia ikiwa katika hali kama hii, maanake umeanza kuitumia kabla ya kudeclare. Kitu hicho hakiwezekani, na hapo itasababisha error. So lazima uweze kudeclare kwanza variable yako huku juu ndipo uje kuitumia. Kwa hiyo unawezekana ukawa katika function hiyo hiyo moja, lakini kama hiyo ni local variable tayari ni lazima uanze kuideclare kwanza na kuiassign ndipo uje kuitumia. Haijalishi kama utaitumia mwanzoni kabla ya kuideclare na kuiassign, basi unakutana na error ikionyesha kuwa hiyo variable haitambui, kwa sababu interpreter inaanza kurun kutoka katika statement ya kwanza na kuelekea chini. Kwa hiyo itakapoanza kupitia mstari huu na kuona kuna variable hapa imetumika, lakini haijaiona huko juu ilipotoka katika mistari iliyopita kuinterpret, unakuta inaleta error kwa sababu variable iliyotumika hapa haijapatikana, kumbe variable ipo hapa chini. So nadhani utakuwa umenielewa kile ambacho nimejaribu kuweza kuelezea kuhusiana na hiyo variable scope hapa. So acha niweze kurun uweze kuona hapa. Stop, run. Okay, run. Why inaleta haitoi chochote kile? Kwa sababu function hatujaiita. Okay, wacha tuiite hii function hapa bird underscore function. Sasa hivi tutaona output. So acha tufute na tu run. Okay, unaona tumeletewa error hapa katika hii variable ambayo tulikuwa tunaiongelea, ndipo ambapo kuna error, ndipo ambapo tumeoneshwa error cannot access local variable val where it is not associated with the value. Lakini tungechukua hii tungeanza kwa kudeclare huku juu, basi ingekuwa hakuna error ambayo tungekutana nayo hapa, ingeprintiwa value is val.
So acha tuweze kurun. Umeona sasa hivi imetoka statement yetu bila error yoyote. So ni vitu ambavyo unatakiwa vizingatie pale unapotengeneza local variable, kuangalia scope ya hiyo variable na pale ambapo unakwenda kuitumia isije ikakuletea shida hapo mbeleni. So nadhani umeweza kujifunza kuhusiana na local variable na kuona scope ya variable inavyochukua nafasi katika programming language hii ya Python. Kama una maswali, kuna sehemu hujanielewa, unaweza kuniuliza katika sehemu ya comment ya video hii na nikaweza kukusaidia. Like video hii, subscribe channel yangu ya YouTube, usikose mwendelezo wa hiki ambacho tunaendelea kujifunza. Asante sana, tukutane wakati mwingine.